Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Leo tunaendelea na somo letu la mada yetu ni asiyamu, funga. Na tusema tulichukua katika ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumu siyam, tulichukua hapo na ndio tumeanza nalo mwezi funga. Tukazungumzia kaifa nastakbilu Ramadhana, ni vipi tutaipokea Ramadhani. Tukakuta kupokea Ramadhani ni jumla ya mambo mangapi? Mambo matano, ambayo ni islahul qulub, la pili ni itianu taubati nasuha, la tatu ni alazimatu sadiqa, la nne ni riayatul awqat, na la tano Sheikh Ali anachungulia, la tano ni lipi?
Al-i'anatu ala hasbi
Al-i'anatu ala husni al-ibada. Kwa leo tuko la tatu, tuko katika sehemu ya tatu, al-azimatu sadiqa. Na jana tulisoma aya ambayo inazungumzia kuazimia, tukaiona, tukachukua aya moja ambayo ni aya gani kama mnakumbuka?
Alu Imran 150.
Ali Imrani 159, ambayo tulisema humo kuna utaratibu aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syllabus ya kuendesha dini. Kwenye aya hiyo pia alipewa syllabus. Tuliona jana maazimio yana aina ngapi?
4.
Maazimio yana aina nne. Maazimio ya kwanza yanaitwaje?
At-taswif,
At-taswif. Ya pili, ya tatu, ya nne.
at-tarku, al-muawada, al-musammim.
Na tukasema katika hayo ambayo mfungaji anatakiwa aingie kwenye ile al-azimatu sadiqa, awe na maazimio ya aina gani?
Al-musammim.
Al-musammim. Sasa leo tuko kwenye al-azima B. Jana pia tulikuwa A. Tuko kwenye al-azima B. Maazimio B kwa yaliyohusishwa, B kwa yaliyohusishwa na Ramadhani. Yaliyohusishwa na Ramadhani. Kitabu cha karatasi zilizogawiwa ni Al-Lu'lu'u wal Marjan. Tulikiandika katika vitabu vyetu Al-Lu'lu wal Marjan, ndio inatoa karatasi hii. Na karatasi hii tumeiunganisha karatasi za peji mbili, 213 na 214 ya kitabu hicho. Kwa hiyo mwenye kutaka anakwenda kurejea. Ni kwa nini mfungaji anatakiwa awe na azima ya kweli? Ni kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna mambo ambayo hayapatikani kwenye mwezi mwingine wowote. Yako mengi, wanachuoni wamesema mengi sana, yako mengi. Yako mengi. Lakini imeleta karatasi hii, kwenye karatasi ametaja kama mambo 9. Lakini yako mengi. Mengine hatukuyaleta kwa sababu tunadondoa dondoa.
Tukiwa uhai na salama kesho, kama hakuna dharura, tutazungumzia malipo anayoyapata mtu kwa kufanya ibada ndani ya Ramadhani. Ndiyo maana tunatakiwa tuwe na azima ya ukweli. Narudia, leo kutakuwa kuna mchezo wa mpira, si ndio leo au ni lini? Ni leo. Ikikutanika muhimu na ahamu, unafanya kipi? Unachagua ahamu, eh? Haya, Mwenyezi Mungu aturahisishie. Sasa watakaofanya muhimu kwamba ndio muhimu, wakaacha ahamu, inshallah. Nimezungumza baada ya swala kule kwenye arshi kuna vijiji tofauti tofauti, kuna vijiji kule, kuna maeneo tofauti tofauti. Sasa kuna maeneo yanaitwa Hadhiratul Qudus kule. Katika hayo maeneo ya Hadhiratul Qudusi, hata kwenye kitabu hiki hiki Al-Lu'lu wal Marjan wameitaja hii habari. Kule kwenye Hadhiratul Qudus kuna malaika wengi wako hapo tofauti tofauti, na hapo ndipo wanapoishi malaika wa tarawehe. Hawa malaika huwa hawashuki ardhini, isipokuwa wanashuka mwezi wa Ramadhani peke yake ndio wanashuka, wako pale. Sasa wanakuja kuswali na watu tarawehe. Kwa hiyo kuna watu wataenda Simba, wataacha malaika hawa. Tuangalie sana. Tutakuja kuona kule tutakapofika katika riayatul awqat, kuchunga wakati, uone watu walivyokuwa wakichunga wakati wa mwezi wa Ramadhani. Kwa tusipoteze wakati. Nilikuwa nadondoa tu. Ramadhani ni mtaji mkubwa sana. Ukifilisika basi umefilisika tu. Qala baadhi ulamai, wamesema baadhi ya wanachuoni, sehemu ya wanachuoni, rahmatullahi ta'ala alaihim, rehma za Mwenyezi Mungu mtukufu ziwe kwao. Na rahma, wanachuoni wanasema haziko aina moja, ziko aina nyingi. Rahma ziko aina nyingi. Tuko pamoja? Wanasema i'lam, jua kwa yakini, anna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu utakasifu ni wake na utukufu, kad khassa, ndio maana tunasema yaliohusishwa na mwezi wa Ramadhani. Kad khassa, ameuhusisha shahra Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, bi khasaisa, ameleta kwa nani pale bi khasaisa, lakini unaweza kusoma bi khasaisi kathiratin, kwa vitu vizuri vingi. Tuko pamoja? Kama kuna watu wanaandika tumeenda haraka, twende taratibu, kwa sababu tunataka tulisema, ukitaka kwenda kasi ufanyeje?
Nenda peke yako,
Lakini ukitaka kufika mbali nenda na wenzako.
nenda na wenzako.
Kwa hatuna haja ya kuachana. Qala baadhi ulama, na uzuri kitabu hiki kina irabu, hakina shida. Wamesema baadhi ya wanachuoni rahmatullahi ta'ala alaihim, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe mtukufu ziwe kwao, ila mjua anna Allah, kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala utakasifu wake ni watukufu, kad khassa, na hiyo subhanahu wa ta'ala ni vitu vitu tofauti kabisa. Kad khassa, amehusisha shahr Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, bi khasaisi kathiratin, kwa vitu vizuri sana vingi. Alula, jambo la kwanza. Alula, jambo la kwanza. Kule nyuma tulisema kwamba roho ya mwaka ni nini? Shahr Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan ndio roho ya mwaka. Mwaka mzima roho yake ni shahr Ramadhan. Hapa utaiona haipo, ndio maana nimesema ziko nyingi. Alula, ya kwanza, annahu subhanahu wa ta'ala, hakika yeye utakasifu ni wake na utukufu, ja'alahu, ameufanya mwezi wa Ramadhani shahran mubaraka, Ni mwezi wenye baraka nyingi, ni mwezi wenye baraka nyingi sana, na utaona ajabu katika hizo baraka zimewekwa kwenye mambo mengi, lakini katika kitu ambacho kimepata baraka pia ni ile daku.
Mubarak.
Daku. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, kuleni daku, kwani kwenye ulaji wa daku ndani yake kuna baraka mle. Miezi mingine ukiamka ukala daku lako unapata baraka, lakini si kama hizi zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mfano, wanasema wanachuoni, unapokuwa unakula chakula mfungaji wa Ramadhani, kile chakula huwa kinabarikiwa chakula kile. Mlaji wewe unabarikiwa, muda ambao unakula unabarikiwa, halafu hushuka malaika. Unapokula daku pale, malaika huwa wanashuka, wanakuja kufanyia istighfar. Ni kama vile unapokaa msikitini ukawa unaisubiri swala. Ukikaa msikitini unaisubiri swala, malaika huwa wanamuombea huyu mtu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu, mpaka swala ije ikimiwe. Wazee wetu wa zamani walifaulu kwa hili, kwa sababu walikuwa wanakwenda mapema wanaisubiri swala. Allahumma salli. Sasa malaika huja wakati ule wa daku, huteremka. Kwa hiyo daku lako lina baraka, unapokula wewe unakuwa na baraka muda ule, kwa sababu ni muda ambao Mwenyezi Mungu ananadi, nani ambaye anataka hivi, nani hivi hivi hivi, ule muda. Halafu unapata malaika. Lakini pia unakuwa umetekeleza sunna. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tofautianeni na Mayahudi na Manaswara kwa kula daku, kwa sababu wao wanafunga zao hizo za kipuuzi puuzi, lakini huwa hawali daku. Kwa hiyo kila daku umeingia ndani ya sunna tayari kwa kutii maelekezo ya Mtume Muhammad mara mbili. Unakuwa umeyatii mara mbili. Mara ya kwanza ni ile kuleni daku, mara ya pili ni tofautieni na nani? Na Mayahudi na Manaswara. Kwa hiyo unaona haya yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni baraka ya kwanza. Lakini baraka nyingine ni kufanya ule muda wa kufutari kuwa ni muda wa kujibiwa dua, kama alivyosema khatibu wetu leo kwamba Mwenyezi Mungu amewekea wale wenye kufunga ule muda wa kufutari wanao dua inayojibiwa. Yaani Mtume swalla salam akaishatueleza ukweli kwamba mmepewa nafasi ya kujibiwa dua pale. Lakini pia baraka ni kubadilishwa. Uislamu hautaki uchafu, Uislamu unataka usafi. Lakini uko uchafu ndani ya Uislamu unalipwa. Uchafu gani? Harufu ya kinywa inalipwa. Eti kuwa kinywa kinanuka unalipwa. Lakini nje ya Ramadhani hulipwi. Hivi ni miongoni, tumetaja vichache sana kuonyesha baraka zinavyopatikana. Tukija kuona darasa huko, sababu tunazopata, utakuja kuona jinsi gani baraka. Ukiswali sunna unalipwa nini? Unalipwa fardhi. Manake wanasema baraka ni annama wa ziada. Baraka ni kukua kitu na kikazidi, kumea, kumea na kikakua, ndio maana ya baraka. Kwa ni mwezi huu sasa, ukipoteza umepoteza.
Ndiyo maana lazima uingie bi azimatu, lazima uwe na azimatu sadiqa. Hiyo ni ya kwanza. Athania, ya pili katika mambo ambayo yamehusishwa nje ya mwezi wa Ramadhani huwezi kuyapata, annahu, hakika ya Mwenyezi Mungu jaala fihi, ameweka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na neno jala pia kuna maana ya kuumba. Unaweza kusema ameumba ndani ya mwezi wa Ramadhani lailata, ameumba usiku khairan min unajulikana.
Alfi shahr,
Huwezi kupata ndani ya mwezi mwingine, mwezi huo umo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na hii ni kwa sababu ya kutupa ziada ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wako watu katika Banu Israila walipigana vita 1000, vita 1000. Yuko mtu alipigana vita 1000, na habari hizi zikasikika kwa mitume wengine mpaka zikaenda kwa malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujua kwamba sisi hatuwezi kupigana vita 1000 vya mapanga, unaweza kupigana vita hata laki moja, sababu vita ziko aina nyingi nyingi, vita zina aina. Akaona atupe huo usiku huo mmoja tu. Hatuna haja ya kuzungumza nini maana Lailatul Qadri, yani hili jina asili yake linatoka wapi, yani Mwenyezi Mungu alilichagua kutokana na vigezo gani? Kuna vigezo hapo, itapotezea muda. Kwa hiyo huwezi kupata ndani ya mwezi mwingine, mwezi ambao una siku ambayo ni bora kuliko miezi 1000. Huwezi. Kwa nini tusipambane? Ndio maana lazima tuwe na azima. Tunakwenda taratibu ili tuelewane Kiswahili. Na ndani ya usiku kuna vitu vingi sana vinafanyika sana, licha ya kuteremka malaika. Thalitha ya tatu, annahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu jaala siyamahu, amejalia funga ya mwezi huo. Jaala siyamahu, amejalia funga ya mwezi wa Ramadhani faridata, ni nini? Ni fardhi ya lazima. Hakuna mwezi mwingine wowote inayopatikana funga ya lazima, hakuna, ila labda kama utaweka saumu ya nadhiri, sababu saumu ya nadhiri ni saumu ya lazima kwako wewe, sio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saumu ambayo tunasema siku ya Kiyama, wakati watu wako kwenye hesabu, soma kitabu wewe, ikra kitabaka, soma soma, tusomee. Kuna watu watakuwa wamekaa mahala wanapiga msosi, watu wanaburudika. Wale ambao watakaokuwa wanapewa vitabu wasome, wale watasema, sasa mbona hapa kama vile hakuna usawa hapa bana, hapa mbona hata hakuna usawa bana, yaani si tuko na mavitabu tunahangaika, alafu jamaa wako wanakula kule. Wale ambao watakaokuwa wamekaa wanakula watasikia malalamiko ya wale jamaa ambao wanachukua nini, hesabu zao, chukua vitabu, watasikia malalamiko, wataweza kuambia jamaa wanatulalamikia kule. Wataingiwa kama na hofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasemeza, atawaambia kulu washrabu bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Hii aya watasomewa watu wenye kufunga Ramadhani vizuri, watasomewa kiyama. Waliofunga Ramadhani vizuri zikaswihi, wakati watu wanahangaika na hesabu, wao watakuwa wanahangaika na misosi. Wale wakilalamika wanaambiwa, nyie msisumbuke na wale, nyinyi kuleni kunyweni kwa yale ambao mliotufanyia siku za nyuma, mlifanya kazi kubwa kule. Na wale watajibiwa, haje mnalalamika Hawa wenzenu wakati wana njaa nyinyi mlikuwa mnakula. Hawa wakati wana kiu nyinyi mlikuwa mnakata kiu.
Ndio watajua kumbe wa jamani ahlu siyami hao jamaa wale wafunga ndio hao. Si kitu kidogo. Na ukipewa hiyo ofa, ina maana kitabu chako ndo wale haumuqra'u, someni hapa, wale watatapa. Kwa ni mwezi, ndio mwezi pekee ambao umefaradhishwa kufunga. Hakuna mwezi mwingine wenye fardhi kufunga, miezi mingine ni sunna tu. Kwa hiyo huo ni takhsisi ya Ramadhani. Lakini pia sio hivyo tu, wa qiyama lailihi tatawua, na zile kisimamo cha usiku wake ni sunna yenye malipo makubwa. Mtume sallallahu anasema inna Allah farada lakum siyama wa sanantum lakum qiyama, Mungu amewekeni fardhi afu nami nimeweka sunna, ambayo sunna tumeieleza kwamba ina malaika maalumu wanakuja malaika maalumu, ukiwagusa au wakikugusa umenadi sada. Hiyo huipati isipokuwa imo ndani ya mwezi wa. Kwa maana hiyo lazima tuwe na nini? Tuwe na nini? Alazimatu sadiqa. Tuache ile azimatu tarku, azimatu taswifi, tuache, tuwe na ile musammim, fungamane kabisa, mwezi sio kuchezea. Arabia ya nne, tunakwenda taratibu sana ili tukiyajua haya hasa inawezekana tukajipinda. Wenzetu waliyajua haya. Annahu, aka Mwenyezi Mungu jaala, amejalia Mwenyezi Mungu man taqarraba fihi, yoyote atakayejikaribisha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Man taqarraba fihi, yoyote atakayejikaribisha ndani ya mwezi wa Ramadhani, bikhaslatin min khisali lkhairi, ya tendo lolote miongoni mwa matendo ya kheri, kifungu chochote katika vifungu vya kheri. Allahumma. Na anazungumzia nini hapo? Ana maana ya sunna. Sunna yoyote utakayoiswali ndani ya mwezi wa Ramadhani, sunna yoyote, iwe ni kablia, iwe ni baadia, iwe ni duha, iwe ni ishraqi, iwe ni awabina, iwe ni tahajudi, iwe ni tarawih, yoyote, sunna yoyote, kana anakuwa mtu huyo kaman adda, ni kama mtu ambaye ametekeleza kikamilifu. Kaman adda ni kama mtu ambaye ametekeleza kikamilifu nini? Faridata, ametekeleza fardhi. Huipati hii, imo ndani ya mwezi wa Ramadhani tu. Unaswali tarawehe, kwa sisi tunaswali rakaa 20, kila ukimaliza mbili ni fardhi moja. Kwa rakaa 20 una fardhi ngapi? Fardhi 10. Za siku ngapi? Za siku mbili. Yaani unakuwa kama vile umeswali swala za siku mbili za fardhi. Upati hii. Ndiyo maana waliojua haya waliamua kusimama kwenye rakaa moja kusoma Qur'ani yote. Akina Uthman bin Affan radhiallahu anhu walijua hii. Inanikumbusha sana hii. Marehemu mama yangu alikufa na kansa ya koo, lakini akisema Mwenyezi Mungu, nilikuwa nikifunga mwezi wa Ramadhani, sasa hivi siwezi kufunga. Naomba Mwenyezi Mungu kwa baraka mwezi huu usinifishi ndani ya mwezi huu mpaka mwezi uishe wote ndio nife. Na nilikuwa nikifunga sita, siwezi kufunga mpaka nimalize sita, Mwenyezi Mungu basi.
Ndio niwe. Hawa walijua utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Mimi nilikuwa nahangaika kuona huyu mama hii dua mbona anaikazania sana, akikazana kuomba hiyo tena, alikuwa haombi kimya, akiomba kwa sauti, Mwenyezi Mungu, nilikuwa nikifunga mwezi wa Ramadhani, sasa hivi umenipa mtihani, siwezi kufunga, na kuomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zako usinifishi ndani ya mwezi huu, nijalie mwezi huu nipitie nikiwa niko hai, unifishe baada ya kumalizika. Waliyajua haya, walijua. Huwezi kupata hii.
Sheikh, Mama Khamisi alikuwa akiitwa nani?
Naam,
Mama Khamisi alikuwa akiitwa nani?
alikuwa anaitwa Chuki. Kwa hiyo ndio tunakuja kuyaona haya, tukiona wazee wetu wanahangaika kufutarisha, yani mtu anatembea anatafuta watu kufutari, unashangaa huyu mzee anatupotezea muda wa kufutari huyu, anzeni anzeni anzeni. Ndio unajua walijua. Kwa ukitekeleza sunna kana kama adda faridatan fi masiwahu, katika miezi mingine ambayo sio mwezi wa Ramadhani. Wa man adda fihi faridatan, na yeyote atakayetekeleza kiusahihi ndani ya mwezi wa Ramadhani fardhi moja tu, kana anakuwa mtu huyo kama adda 70 faridha. Subhanallah, unakuwa ni kama mtu kaswali fardhi ngapi? 70. Hizo fardhi 70 siku ngapi? Gawa 70 mara 5 ni ngapi? Na waman ada fihi faridatan, na mtu yoyote atakayetekeleza kisahihi fihi ndani ya mwezi wa Ramadhani faridatan, fardhi moja, kama hapa tumeswali al-asr moja tu, kana anakuwa malipo yake, anakuwa mtu huyo kama adda 70 faridatan, anakuwa ni kama mtu aliyeswali fardhi 70 ndani ya mwezi usiokuwa wa. Utapata wapi? Wako watu walikuwa mwezi wa Ramadhani wanalia mpaka wanazimia, wanazimia, na wala walikuwa hawataki kuhesabu leo ngapi, inamtia uchungu kwenda Ramadhani inaisha, hataki kujua. Si tunacheza, tutaacha hapa za tarawehe, unaenda kuangalia Simba huko. Anasema watakadama qaulu nahihi, na imetangulia kauli ya mwanachuoni huyo, imeshatangulia. Anasema saumu kufunga, saumu kufunga yaumi min Ramadhana, siku moja katika mwezi wa Ramadhani. Sisi tuna tatizo, mtu mwingine anasema maelezo mbona hana aya wala hadithi? Inafaa tuwe tuna heshima sana. Wanachuoni walikuwa wanafanya tafiti bana. Si tunakubali tafiti za kizungu, lakini hatukubali tafiti za wanachuoni, hatukubali. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wa nini wal malaika, alafu wa ulul ilmi qaiman, alafu la ilaha illa. Unaona la ilaha zimekuja mara mbili kwenye aya moja. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman, alafu la ilaha. Ngumu, ni ngumu wanachuoni kuwachezea, ni si kitu kizuri. Watu walifanya tafiti za kutosha. Haya ni kwa mujibu wa tafiti. Inama yakhsha Allaha min ibadihi. Kwa hiyo kumfanya mwanachuoni mtu wa kawaida tu ni kosa. Mungu anasema wale ambao wana ilmu ya kutosha Hao ndo huniabudu sahihi, kwa sababu kuna siri wanazijua. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Siru, anasema Siru Tariqi ila Allah, yani siri ya kujua njia ya kwenda kwa nani. Kitabu hicho cha hatari, Abdul Qadir Jailani. Hey, kuna watu wanajua vitu duniani humu. Hiyo azima tu, hii azima hii, azima musamami ina daraja 10. Isipoteze muda. Saumu yaumin, kufunga siku moja, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, afdalu, ni bora, min alfi yaumin, kuliko kufunga siku ngapi? Fima siwahu, katika mwezi usiokuwa mwezi wa utapata wapi wewe? Wa tasbihatun, subhanallah bihamdi, mchezo. Wa tasbihatun, na tasbihi moja, fihi, ndani ya mwezi wa Ramadhani, afdalu, ni bora, min alfi tasbihatin, kuliko tasbihi ngapi? Kwa hiyo mtu akisema hapa subhanallah ndani ya mwezi wa Ramadhani, wewe ukajipinde kule mwezi wa Shawali 1000 ndo amfikia yeye.
Saleni Mtume.
Allahumma salli ala sallam. Mwanachuoni mmoja
Hapo shehe, sijaelewa kidogo. Yaani kufanya tasbihi moja ndani ya Ramadhani ni bora kuliko 1000 za.
Ni sawasawa na mtu afanye 1000 miezi mingine ndio ulingane naye. Twende tu kwenye mpira wa Simba, twende tu watu waimbe kwenye tarawih, subhanallah bihamdihi, kalimatani khafifatani ala lisani. Haya ni maneno mepesi sana, lakini sio maneno ya kuchezea hayo. Subhanallah bihamdihi, watu wanaonekana wafanya mchezo. Ile moja tu utaitafuta mara 1000 miezi mingine ndo ulingane naye huyu. Tuko pamoja? Tutakwenda taratibu sana. Warakaatun, na rakaa moja, fihi, ndani ya mwezi wa Ramadhani, afdalu min alfi rakaa, ni bora kuliko rakaa 1000 katika miezi mingine. Anasema wataqaddama hadithu Tirmidhi fi sadaqati fi Ramadhan, na imeshatanguliwa kutajwa kitabu hiki kinyuma huku kwenye karasa za nyuma imetanguliwa kutaja wataqaddama hadithu Tirmidhi, imetangulia hadithi ya Tirmidhi fi sadaqa fi Ramadhani, kueleza ubora wa kutoa sadaka ndani ya mwezi wa ndio imamu alikuwa anatuambia hapa, sadaka anayotoa mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani hailingani na miezi mingine. Sasa wewe unataka kuleta iftari ya ria, unajiharibia shekhe. Unawaita kwenye iftari watu ambao sio wastahiki wa kufutarishwa. Mtu anakuja na gari ya milioni 800, gari milioni 100. Maana nyinyi wakubwa mwaitwaitwa sana kule, alafu mnapewa kikoi. Nyumbani kwako una suruali kama 600 hivi hazina mvaji, unapigwa na kikoi. Alafu wako watu magereza kule wanasota kule, mpaka watu wapite msikitini unachangisha. Halafu wewe chakula unawaita watu ambao hata hawahitajiki. Kuna Waislamu wenzetu kule wafunga. Nimeeleweka? Leo tunafungia darasa letu hapo hapo tu, tukafanye tathmini. Faman shaa falyu'min wa man shaa atakayetaka kukaa leo asende kwenye mpira. Wana Simba wananiona huyu jamaa mbona au kwa sababu yeye ni nani? Darasa letu linaishia hapa leo. Allahu wa rasuluhu a'lam.